Mbinguni. Naongea na watu hapa. Tungekuwa na mshirika miaka 90 hajapata mtoto, yuko kanisani, kanakuja na nkoni, kanakuja na nkoni na mkongojo, kanatembea hivi. Tungekuwa tunakaombea kapate mtoto, au tungekuwa tukaambia katengeneze kaende mbinguni? Tuongee, namalizia hivyo, narudi Bukoba. Tungekuwa na mzee kama Ibrahimu wa miaka 100 anakuja na mkongojo wake, anatembea na kamke kake kana miaka 90. Kwanza Sara mwenyewe alipoambiwa utapata mtoto alifanyaje? Mwenyewe alicheka. Hey, niwapo mkongwe nitatabasamu na mume wangu mzee. Tungekuwa na watu wa aina hiyo, tungekuwa leo tunawaombea nini? Sasa wewe hujafika huko, hapa ulipo bado una haki zote za kuinuliwa, una haki zote za kubarikiwa, una haki zote za kujiona kama Mungu anavyokuona, una haki zote za kumiliki na kutawala, una haki zote za kukanyaga nyoka na nge. Haki zote unazo. Hebu tusome hili andiko tuombe. Unajua unaweza ukanogea ukafika ukakuta imefika saa 1. Mmesimama? Mmeshika Biblia? Mmeshika? Yohana 1:7 anasema hivi, au niende mbele kidogo kwa ajili ya muda. Mstari wa 11, halikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea. Hapo rudi nyuma yangu, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Sasa rudi mstari wa 12, bali wote waliompokea, na mimi nikiwemo, amenipa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, na ndivyo nilivyo, na ndivyo nilivyo. Sema kwa sauti, na ndivyo nilivyo, na ndivyo nilivyo. Kuanzia leo mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mwana wa mfalme. Ninamiliki pamoja na Kristo, ninatawala pamoja na Kristo, nimbarikiwa pamoja na Kristo, ni mshindi pamoja na Kristo, nina neema pamoja na Kristo, nina afya pamoja na Kristo, nina amani pamoja na Kristo, ninatawala pamoja na Kristo, ninamiliki pamoja na Kristo, ninashinda pamoja na Kristo. Inua sasa mikono yako juu. Jesus. Weka tu Biblia yako chini, inua mikono yako juu sasa. Rakasika. Mchungaji wangu, hakuna kitu kinanipa shida kuona mshirika anaumizwa. Hakuna kitu kinanipa shida kuona mtu wa Mungu anaumizwa. Sipendi, sitamani kuona mtu wa Mungu anaumizwa. Kama kuna watu ambao tunatakiwa tuonje baraka za kifalme, tuonje baraka za kiungu, maana amesema sisi ni miungu tena wana wake aliye juu. Tungekuwa tunaendelea kusoma, anasema sisi ni miungu tena wana wake aliye juu. Wewe ni muungu, maana yake wewe ni Mungu. Utakachokitamka kinakuwa. Jesus, rakasika riposaka. Utakachokitamka kinakuwa. Ukisema amani inakuwa amani. Ukisema baraka inakuja baraka. Ukisema elima uwe kipofu, anakuwa kipofu. Ukisema umasikini hapana, unaondoka. Ukisema mimi ni mtoto wa Mungu, inakuwa.
Ukisema ni mbarikiwa inakuwa. Ukijiona kama Mungu anavyokuona inakuwa hivyo hivyo. Hata kujidharau, hata kujipuuza, hata kujishusha viwango. Aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko walio kinyume na wewe. Aliyeko ndani ya kanisa ni mkuu kuliko walio kinyume na sisi. Laiti leo Baba angefungua macho kaona walio upande wetu ni wengi, wanaotupigania ni wengi, wanaotutetea ni wengi, na zaidi ya yote hata Yesu mwenyewe ameketi kuume kwa Mungu Baba, anatuombea, anakuombea, analitaja jina lako, anakutaja na wewe. Wewe sio mtu wa kuharibikiwa, wewe sio mtu wa kufiwa, wewe sio mtu wa kupoteza. Natamani hata yale ambayo yameliwa na parare, yameliwa na madumadu, yameliwa na nzige, pia yarejee kwa jina la Yesu. Utaiambia mashariki toa, itatoa. Utaiambia kaskazini toa, itatoa. Utaiambia kusini toa, itatoa. Kila ambacho natamka mbingu zinaweka tiki. Kila ambacho natamka mbingu zinaweka tiki. Kila ambacho unatamka neno linatia muhuri. Kila ambacho natamka neno linathibitisha. Kila ambacho unanena neno linathibitisha. Wewe ni Mungu hapa duniani, unawakilisha serikali ya mbinguni. Wewe ni balozi wa Bwana Yesu, wewe ni mjumbe wa serikali ya mbinguni. Pale ulipo kwenye mtaa, pale uliko kwenye ofisi, pale uliko kwenye biashara, serikali ya mbinguni iko pale pale. Utawala mbinguni uko pale pale. Neno la kimbingu liko pale pale. Uwezo wa kimbingu uko pale pale. Kwa jina la Yesu leo, kwa jina la Yesu leo. Hebu sasa anza kusema hivi, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mmiliki, mimi ni mtawala. Anza kutamka hayo maneno wakati nikiomba pamoja na wewe. Anza kusema kuanzia leo mimi ni mmiliki, mimi ni mtawala, ninamiliki pamoja na Kristo, natawala pamoja na Kristo, namiliki pamoja na Kristo. Mimi ni mbarikiwa, mimi ni mfalme, mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mtoto wa aliye juu. Sijazaliwa katika damu na nyama, bali katika roho. Unaanza kujiona katika roho. Jione katika roho, jione wewe katika roho, usijione katika damu na nyama. Naomba anza kujiona katika roho, anza kujiona katika roho. Macho yako leo yafunguke, jione kama Mungu anavyokuona, jione katika macho yale ya roho, yale ya roho. Umejidharau miaka mingi, umejipuuza miaka mingi, umejishusha miaka mingi. Hebu leo jione katika macho ya roho, katika macho ya roho. Najua hapa naongea na watu wa rohoni, naongea na watu wa rohoni, watu wa rohoni wanasikia nachoongea hapa. Jione kwa macho ya roho, jitambue kwa macho ya roho, tamka ya kama mimi hapa ninatawala, mimi hapa ni mtoto wa mfalme, mimi hapa ni mwana wa aliye juu, mimi hapa ni Mungu, natembea kama Mungu. Popote ambako nitapita mapepo yanatawanyika, popote ambako nitapita waganga watatawanyika. Wanawaambia washirika, ikifika mahali ukakumbatiana na mwenye mapepo bado yasifurukute. Ikifika mahali ukakaa na mchawi asipate shida, basi kuna mahali hujakaa sawa sawa. Pale unapokaa kama kuna wachawi hapo wanaroga, wanapasa waame, wanapasa waondoke, maana hapo kuna serikali nyingine. Serikali ya Mungu na ya shetani hazikai pamoja. Serikali ya mbinguni na ya giza hazikai pamoja. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Usiombe kinyonge nyonge. Nimekuambia hivi, usiombe kinyonge nyonge. Acha kuomba kinyonge, usiombe kizembe. Tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu. Tamka kwa jina la Yesu. Rakosaka riko roboyanda raboyanda rikosaka. Haiwezekani nikakaa na mganga, nikaishi na mganga, asipate shida, asiame, asitoroke, asiseme hapana, silali, sisinzii hapa, nateseka. Kumbe kuna serikali ya mbinguni hapa Nyankumbu, iko serikali ya mbinguni, iko serikali ya Mungu aliye. Kuna watoto wa kifalme, kuna wana wa kifalme, kuna serikali ya kifalme kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea.
Usiache, endelea. Sema, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, ninamiliki pamoja na Kristo, ninatawala pamoja na Kristo, ninaishi pamoja na Kristo, natembea pamoja na Kristo, nafanya pamoja na Kristo. Hakuna roho ya kukudhalilisha, hakuna roho ya kukudhalilisha, hakuna roho ya kukudhalilisha, hakuna roho ya kudhalilisha heshima Mungu aliyoweka ndani yako. Yule mpiga kinanda yuko wapi? Hakuna roho ya kudhalilisha ile heshima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hiyo roho haipo ya kudhalilisha hiyo heshima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hiyo roho haipo kuanzia leo. Kwa neno hili, wewe ni mtoto wa Mungu aliye, wewe ni mwana wa Mungu aliye. Utakanyaga nyoka na nge, utamiliki na kutawala katika jina la Yesu leo, katika jina la Yesu leo, katika jina la Yesu leo, katika jina la Yesu leo. Esther hakujitambua, akadhani ya kwamba kule ikulu aliko ni wa kawaida. Alipoingia kwenye maombi, ama ni akupona, ama ni akupona. Daniel, akina Daniel na wenzake akina Meshaki walipokwenda Babeli walienda kama watumwa, lakini wao hawakujiona kama watumwa, walijiona kama wana wa Mungu. Wanamwambia mfalme ya kwamba sisi hatuko tayari kuabudu miungu, hatuko tayari kuabudu mashetani, tunamwabudu Mungu aliye hai. Nini maana yake? Wanajiona wao ni watoto wa Mungu aliye hai, hata kama kule wameenda kama watumwa, wameenda kama wakimbizi, lakini bado hawaoni ukimbizi ndani yao, hawaoni utumwa ndani yao, wanauona ufalme huko ndani yao. Hata kujiona kama kijana wa nyumbani, hata kujiona kama kijana wa nyumbani. Ndio maana hata Yusufu alipokuwa kwa nyumba ya Potifa, Yusufu alipokuwa ndani ya gereza, bado alikuwa na majibu, bado alikuwa na majibu. Inashangaza, watu wanakwenda kumtoa mtu ndani ya gereza, wanampeleka moja kwa moja ikulu, ana majibu ya ikulu. Nini maana yake? Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, anamiliki, anatawala pamoja na Kristo, anamiliki pamoja na Kristo, anatawala pamoja na Kristo. Tunamiliki pamoja na Kristo, tunatawala pamoja na Kristo, tunamiliki pamoja na Kristo. Na iwe hivyo, na iwe hivyo. Rakosaka rabo shakaraba rikosakaraba rabo yanda rikosika rabo shaka. Nataka nikuage kwa maombi haya. Sogea mbele, sogea mbele, nataka nikuage kwa maombi haya. Riko sakaraba rabo yanda raba. Kama unaweza kusogea mbele hapa. Riko sekaria rabo saka riko saka rabo saka riko saka ribo yanda. Funika tu macho yako. Riko robo saka. Kwa nini wengine waweze, wewe usiweze? Ni nani aliyesimama mbele yako? Una niye mlima mkubwa leo uwe tambarare kwa jina la Yesu. Rabo saka. Inua tu mikono yako kwa Mungu aliye hai. Usichukulie kawaida. Unapoona ugumu ndio kuna matokeo. Unapoona ugumu hapo kuna matokeo. Inawezekana bado unaona kama kuna kaugumu fulani hivi. Hapo ndio penyewe hapo. Hapo ndio penyewe. Shetani anapochachamaa ndiye anaondoka hivyo. Pepo linapochachamaa huwa ndio linaondoka. Ripo sakaraba. Huo mlima uko mbele yako huo. Huo mlima mbele yako huo. Hilo giza mbele yako. Huo mwamba mbele yako. Elima mbele yako huyo. Hiyo roho mbele yako hiyo. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Rabo saka rabo riasaka. Rika raba sairabo. Baba, angalia watu hawa wako mbele ya madhabahu yako. Wameinua mikono yako Bwana mbele zako. Leo ni siku ambayo ni maalum. Wameacha vyote wamekuja. Wamefunga nyumba zao wengine. Wametambua kuna kitu kinaendelea. Wako hapa. Wako hapa. Baba, niseme nini? Nimekuona katika mengi.
Nimekuthibitisha. Hata leo angetokea mtu anasema Mungu hayupo, nitabaki nasema Mungu yupo. Nitabaki nakiri kwamba Mungu yupo. Nitabaki natamka tena, si kwa kificho. Hata ningepewa maiki dunia yote, ningetamka Mungu yupo, kwa sababu nimekuona. Nimekuona live. Sihitaji kuambiwa wala kusikia kwa mwingine. Baba, nimekuona. Naomba huyu mama aone kuanzia leo. Naomba huyu baba aone kuanzia leo. Naomba kijana baba aone kuanzia leo. Naomba huyu mzee aone kuanzia leo. Baba, akudhibitishe katika maisha yake. Raposaka, akudhibitishe katika maisha yake. Akudhibitishe Yesu. Riposaka, hata Yesu alipofufuka kwa wafu, ulijitambulisha tena kwa wanafunzi wako. Jitambulishe kwa washirika hawa. Jitambulishe kwa watoto hawa. Jithibitishe wapate kuona kama vile ambavyo Baba unawaona. Inawezekana wamekuwa wanajiona vibaya, wanajiona mbili mbili, leo wajione katika uhalisia wao. Raposaka rikoroboyanda raposaka na Baba, wajione katika uhalisia wao, wajione Baba katika uhalisia wao. Naomba wajione katika uhalisia wao, wajione katika uhalisia wao. Baba, uhalisia wao unasemaje? Unawaona wamiliki hapa, unawaona washindi hapa, unaona watawala hapa, unaona watu wenye nguvu hapa, unaona vipawa na karama hapa, unaona kufunguliwa hapa, unaona kuinuliwa hapa, unaona uponaji hapa, unaona kuzaa na kupakata hapa, unaona kujenga nyumba hapa, unaona ajira hapa, unaona vipawa vya Roho Mtakatifu, unaona karama, unaona roho ya unabii, unaona roho ya mafunuo, unaona roho ya utembeleo, unaona watu mikono yao inavuna mavuno, inaleta watu kwa Yesu hapa. Roho ya mashaka inaondoka, roho ya hofu inaondoka, wasiwasi inaondoka, roho ya elima na kuapisha kwa jina la Yesu leo. Roho ya elima na kuapisha kwa jina la Yesu leo. Wewe elima, wewe popote ulipo, kwa jina la Yesu na kuapisha, achia, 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 achia roho ya elima, achia, achia macho hayo, achia ufahamu huo, achia ndoa hiyo, achia viuno hivyo, achia huo mgongo, achia macho hayo, achia ufahamu, achia akili kwa jina la Yesu leo. Wewe elima, nyuma geuka kwa jina la Yesu leo. Pigwa fire kwa jina la Yesu leo. Pigwa fire elima, pigwa fire kwa jina la Yesu leo. Achia Nyankumbu, achia, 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 achia Geita, achia Penueli, achia malango haya, achia hapa kwa jina la Yesu leo. Achia huyo mama ni chombo, achia huyo baba ni chombo, achia mzee ni chombo, achia mtoto ni chombo, achia, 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 achia mara moja, achia, achia, achia na kulipua kwa jina la Yesu leo. Lipuliwa kwa jina la Yesu leo. Liposaka, lipuliwa, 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 lipuliwa magonjwa hayo yaliyokamata miguu, yaliyokamata mikono, yaliyokamata mwili huo, yaliyokamata viuno, yaliyokamata mgongo, lipuliwa kwa jina la Yesu leo, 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 kwa jina la Yesu leo. Unalielewa jina la Yesu? Ewe roho, unalielewa? Si unaelewa? Unasubiri nini? Si unalielewa? Si unaelewa? Wewe jini, wewe, wewe mzimu, wewe, wewe mzimu, wewe, wewe mzimu wa mababu, mzimu wa ukoo, si unaelewa? Unamwelewa Yesu alikunyang'anya funguo na mamlaka, alikupiga kule kuzimu, alikulipua. Si unaelewa? Si unaelewa? Unasubiri nini? Achia huyu mbarikiwa, achia, achia mbarikiwa huyu, achia maisha yake, achia roho yake, achia mipango yake, achia, achia, achia uzao wake, achia ndoa yake, achia amani yake, achia furaha yake, achia, achia viwango vyake, achia viwango vyake. Huyu ni mtu wa viwango, wewe ni mtu wa viwango. Rakosaka, anza kushukuru. Wewe ni mtu wa viwango, wewe ni wa viwango, wewe ni wa viwango, wewe ni wa viwango, wewe ni wa viwango. Rakosaka, tamka, wewe ni wa viwango ukishukuru. Wewe ni wa viwango, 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 wewe ni wa viwango. Sisi ni wa viwango, mimi ni wa viwango, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.